بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد. نعم، اقرأ. بارك الله فيك. وكاغترار أعيد وكاغترار بعضهم بقوله تعالى في النار لا يصلاها. نحن اقرأ.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم اغفر لنا ولشيخنا ولمشايخ. قال رحمه الله تعالى: وكاقترار بعضهم بقوله تعالى في النار لا يصلاها إلا الأشقى الذي كذب وتولى، وقوله أعدت للكافرين. ولم يدر هذا المغتر أن قوله فأنذرتكم نارا تلظى هي نار مخصوصة من جملة دركات جهنم، ولو كانت جميع جهنم فهو سبحانه لم يقل لا يدخلها، بل قال لا يصلاها إلا الأشقى. ولا يلزم من عدم صليها عدم دخولها، فإن الصلي أخص من الدخول، ونفي الأخص لا يستلزم نفي الأعم. ثم هذا المغتر لو تأمل الآية التي بعدها لعلم أنه غير داخل فيها، فلا يكون مضمونا له أن يجنبها. وأما قوله في النار أعدت للكافرين، فقد قال في الجنة أعدت للمتقين، ولا ينافي إعداد النار للكافرين أن يدخلها الفساق والظلمة، ولا ينافي إعداد الجنة للمتقين أن يدخلها من في قلبه أدنى مثقال ذرة من الإيمان ولم يعمل خيرا قط.
نعم، بارك الله فيك. يقول رحمه الله تعالى: وكاغترار بعضهم بقوله تعالى في النار لا يصلاها إلا الأشقى الذي كذب وتولى. Na kama kuhadaika baadhi yao na kauli yake Allah aliyekuwa ametukuka kuhusu moto, na hata uingia moto huo ila mtu muovu, la yaslaha, hata uingia moto huo, illa al-ashqa, ila mtu muovu, alladhi, muovu ambaye kadhaba wa tawalla, amekadhibisha na akapanyongo, akapuuza yani. Wa qawlihi uiddat lilkafirin, na kauli yake Allah aliposema kuhusu moto, fattaqun nar allati waquduha an-nas wal hijara, kisha akasema uiddat lilkafirin, ogopeni moto ambao kuni zake mawakio yake ni watu na mawe. Moto huo umeandaliwa makafiri. Kwa hiyo anaona sasa mimi sio kafiri. Pia kule la yaslaha illa al-ashqa alladhi kadhaba wa tawalla, mimi sijakadhibisha, vijidhambi tu vyatokea hapa na pale. Kwa hiyo anahadharika na hii. Walam yadri hadha al-mughtarru anna qawlahu faandhartukum naran talazza, hakujua huyu mwenye kughurika kwamba kauli yake aliposema faandhartukum naran talazza, ninakutahadharisheni moto unaowaka, huwa linarin makhsusatin min jumlati darakati jahannam, kwamba kauli hiyo ni kwa moto maalumu miongoni mwa tabaka za jahannam. Darakati ni zile ambazo hushuka kwenda chini, vidatu vya kwenda chini, tabaka za chini, na darajati kwenda juu. Kwa hiyo hakujua kwamba huu ni moto maalumu miongoni mwa jumla za vidato vya kwenda chini, tabaka za chini za jahannam. Walau kanat jami'u jahannama fahuwa subhanahu lam yaqul la yadkhuluha, walau kanat, lau ingelikuwa moto huo jamia jahannam, ni jahannamu yote.
Lau kanat, na lau ungelikuwa moto huo jamia jahannama, ni jahannamu yote, fahuwa subhanahu lam yaqul la yadkhuluha, basi yeye subhanahu wa ta'ala hakusema la yadkhuluha, bal qal la yaslaha illa al-ashqa, bali amesema hata uingia moto huo ila muovu, ila mtu muovu. Wala yalzamu min adami siliha adamu dukhuliha, na wala hakulazimu kukosekana kuingia silini namna fulani, kwa sababu ni dukhul ma muqasati al-har. Wala yalzamu min adami siliha, na wala hakulazimu kule kutokuingia pamoja na kuonja ile joto lake, adamu dukhuliha, kutokuingia kabisa. Fa inna as-siliya akhassu min ad-dukhul, kwa sababu sili ni kuko maalumu zaidi kuliko kuingia, maana yake ni akhas kuliko kuingia. Wa nafyu al-akhas, na kukanushwa jambo lenye kuhusu mno, la yastalzim nafya al-a'am, hakulazimu kupingwa au kukanushika jambo la ujumla lenye kuenea. Sasa hapa mara nyingi utakuta zinapokuja sasa lugha za kisheria zile za ndani kabisa za kimvutano, Kiswahili hakitoshi. Kumbe tumefahamu kuwa sili ni kuingia na dukhuli ni kuingia, lakini sili ni kuingia kwa namna fulani ambayo ni akhas, dukhuli ni li'am, kwa maana yake iko pana zaidi kuliko sili. Kwa kilichokanushwa pale ni hiyo asiliyu na sio ad-dukhul. Sawa. Thumma inna hadha al-mughtarra law ta'ammala al-ayata allati ba'daha, kisha huyu mwenye kughurika huyu laiti angeizingatia aya iliyoko baada yake, la'alima annahu ghairu dakhilin fiha, angelijua kwamba yeye si mwenye kuingia katika aya hiyo. Fala yakunu madhmunan lahu an yujannabaha, hawi madhumuni yake ni yeye kuepushwa na huo moto. Dhamira ndio ya yujannabaha, dhamira yujannabaha, kuepushwa yeye na huo moto Jahannam. Thumma inna hadha almughtarra, kisha huyu mwenye kughurika huyu ambaye amehadaika na hii aya, lau taammala, lau laiti angelizingatia al-ayata allati ba'daha, aya ambayo iko baada yake. Aya iko baada yake asemaje? Fa'andhartukum naran talazza la yaslaha illa al-ashqa alladhi kadhaba wa tawalla. Ndio aya iko baada yake, wasayujannabuha al-atqa, na ataepushwa nao huo moto al-atqa, mcha Mungu. Sawa. Kwa hiyo angezingatia aya ilikuwa baada yake, la alima annahu, angelijua kwamba yeye ghairu dakhilin fiha, si mwenye kuingia katika hiyo aya ya baada yake, sio? Sayujannabuha al-atqa fala yakunu madhmunan lahu an yujannabaha. Sawa. Kwa hiyo haitakuwa madhumuni yake, fala yakunu madhmunan laha, kwa hiyo haitakuwa ni madhumuni yake ayujannabaha, kuepushwa nao. Mnaelewa? Mbona mseme mmeelewa au mjaelewa? Eh? Kwa hiyo dhamiri tuirudishe kwenye aya, turudishe kwenye moto, kwenye moto. Kwa sababu aya inasema kwamba sayujannabuha al-atqa, sayujannabuha al-atqa, na yeye ni al-ashqa. Mbona wacheka?
Maana madhumuni la yakunu min dhimni يجنبها غير داخل.
Huwa مضمونا له أن يجنب، ليس من الذين يجنبون من النار. وأما قوله في النار أعدت للكافرين فقد قال في الجنة أعدت للمتقين، كما ile sasa. Ama kauli yake kuhusu moto aliposema uiddat lilkafirin, kwamba huo moto umeandaliwa makafiri, kwa mimi sio katika hao, akasema hivyo. Faqad qala fil janna uiddat lilmuttaqin, amesema Allah kuhusu janna imeandaliwa kwa ajili ya wenye kumcha Allah. Fala yunafi i'dad an-nar lilkafirin an tadkhulaha al-fusaq wadh-dhalamatu, hakupingani. Wala yunafi, takuwa idada idadu, wewe umesema idadu kwa nini? Wala yunafi sawa sawa idada, sawa sawa ni idada. Kuja nipite mimi alafu mtasema upande wenu. Je, nipite kivyangu kwanza. Wala yunafi dhalika, na wala halipingani hilo idada aljannati lilmuttaqin, kuandaliwa moto kwa ajili ya wacha Mungu. Wala yunafi dhalika, takuwa ndo fa'il idada an-nari, wala hilo halipingani na kuandaliwa moto kwa ajili ya makafiri. An tadkhulaha alfusaqu wadh-dhalama, kuingia moto huo mafusaki na madhalimu. Hilo la kuambiwa kwamba uiddat lilkafirin, hilo halipingani, hilo halipingani na kuandaliwa moto kwa ajili ya makafiri, kuwa watauingia mafasik. Moto umeandaliwa kwa ajili ya makafiri, lakini hilo halipingani na kuwa huo moto watauingia mafasik. Kweli moto umeandaliwa makafiri, lakini mafasik nao pia wataingia, kwa sababu hilo halipingani na hilo. Kwa hiyo fiili tuibebeshe dhamiri.
أصل عدم
Wasema
الأصل عدم الإضمار.
al-asl adam al-idmar. Umetoa wapi hiyo kaida hiyo? Al-asl adam al-idmar, al-asl al-idhhar.
لا إضمار بمعنى الحذف.
Hapa hajaondoshwa faili, yuko ni dhamiri mustatir Sheikh, hatujasema mahdhuf, faili yuko la
لا فلا ينافي ذلك.
huwa fala yunafi huwa dhamiri aid ila dhalik ila al-madhkur. Alipingani suala la kuandaliwa moto kwa ajili ya makafiri kuwa watauingia mafasik. Na
Idadi yenyewe ipo.
kama ikiwa idadi ni fail basi maf'ul bi muqaddam.
Yaani changamoto hiyo dhamiri ambayo umeijulisha
Ngoja kwanza. Kwa hiyo kusema wa antadkhulaha ikiwa fi anwa ma baadaha fi masdar kwa fa'il, basi maf'ul muqaddam itakuwa idadi. Bado mzigo kwa kwako umekuelemea. Wala yunafi idada. Kwa kuna sababu sababu biidadu. Sasa itakuwa hivi, wala yunafi dukhuluha alfasiq i'dadan lilkafir, i'dadan nar lilkafirin, itakuwa mansub. Mbona kama mtaki?
Fa'il
Kwa hiyo itakuwa ni an tadkhulaha. Kwa hiyo wewe madhehebu yako yasemaje? An tadkhula ndio fa'il, sio?
لا أن يدخل ni maf'ul bihi na fa'il ni i'dad.
Sasa itakuwaje maana msema maana yake itakuwaje?
Na wala hakupingani kuandaa moto kwa ajili ya makafiri kuingia ufisaq na dhalam
Kwenda kwa kuingia ni mafuli.
an wa ba'da.
Waqa alayhi alfi'l. Ajabu kabisa. Ninyi pia msema hivyo, Sheikh Abu Ali pia sema hivyo. Kama faili an tadkhula idad. Hiyo ndio sana iko adhhar. Na Wala yunafi dukhuluha alfusaq i'dad an-nar lil ndio fa'il muakhar na maf'ul muqaddar, wa illa utamfanya kuwa fa'il ni dhamiri mustatir, lakini kumfanya tena i'dadu al-fa'il maana sijui ile ladha ya fa'il nyinyi mshaionja hivi mkaiona iko hapo haiwezi kuja bwana.
Basi aya iliposema uiddat lilkafirin, yeye akajitoa kwamba yeye kwa sababu yuko ni katika waovu hatoingia kwenye aya hii. Kwa akaambiwa kuandaliwa huo moto kwa ajili ya makafiri hakupingi kuingia waovu kwenye huo moto.
Kwa fa'il atakuwa
I'dad
fa'il haiwezekani. Fili yunafi kwanza ni musharaka au musharaka bina musharaka sio?
sharaka faala.
Sasa fasiri vizuri. Fasiri vizuri Kiarabu. Na almunafat kumbe faili mgumu sana. Wala yunafi idada an-nari lilkafirin an tadkhulaha alfusaq wadh-dhalama. Neno vizuri kabisa. Hakupingani kuandaliwa moto kwa ajili ya makafiri kuingia mafasiki na madhalim. Wala yunafi idada aljannati lilmuttaqin an yadkhulaha man fi qalbihi adna mithqali dharratin min iman. Wala hakupingani pia na kuandaliwa pepo kwa ajili ya wacha Mungu kuingia yule ambaye kuna katika moyo wake uzito mdogo kabisa, adna mithqali dharratin min iman, ya chini kabisa katika uzito wa punje ya dharra au mdudu chungu katika iman. Walam ya'mal khairan qattu, na akawa hakutenda khairi yoyote kabisa. Iko dhidi yenu. Umetafakari ukaona iko dhidi yenu vipi? Sema. Hebu badala ya yunafi hebu weka yunaqidh. Kama hiyo yani. Au kama sio yunaqidh weka yuarif, alafu utasemaje? Wewe umegunduaje kwamba iko dhidi yenu?
Tukadiria hapa mfano, wala yunafi dukhuluha man fi qalbihi adna mithqali dharratin i'dad aljannati.
Maneno yako sawa kwa hivyo. Ile ule utamu wa faili unauona pale amekaa pale mahali pake. Kina kinyume ile huioni ile. Wala yunafi dukhuluha i'dada. Naona sasa. Fikirieni zaidi, lakini mimi hapa hawezi kuningoa hata siku moja. Basi tu nimeona hivi kwamba dukhulu ndio fa'il na idada itakuwa ni maf'ul, kwa sababu ukizika fili zote zinafanana huyu na yunafi, utaona kwamba ile maana inavyokaa pale. Wala yuraridhu dukhulu i'dada wala yunaqidhu dukhulu, utaona ile maana inakaa vizuri kabisa. Mkitafakari mtaona kama mtu akiona ile aliyoelekea ina nguvu zaidi anaweza kutia shakli kabisa akaandika vile anavyotaka yeye. Sawa. Wala yunafi idad aljannati lilmuttaqin, wala hakupingani na kuandaliwa pepo kwa ajili ya wacha Mungu, an yadkhulaha man fi qalbihi adna mithqali dharratin min iman, kuingia hiyo pepo yule ambaye kuna katika moyo wake adna mithqal, ule uzito mdogo kabisa wa chini kabisa wa dharra. Dharra tumesema inaweza ikawa ni ule sisimizi, kuna sisimizi fulani wepesi sana unakuwa kama wekundu wekundu wadogo, sawa. Au pia dharra ni ile tumba ya dharra, khardal ndogo kabisa, punje ndogo kuliko zote. Walam ya'mal khairan qattu, na akawa hakutenda khairi kabisa. Lakini maana hapa imeeleweka kwamba kinachokusudiwa ni kitu gani. Huyu bwana alitolea aya hii Akisema tu kwamba annaru kwamba uiddat lilkafirin, basi hata pepo pia uiddat lilmuttaqin, wa anta lasta min almuttaqin, sio? Kwa sababu yale uliyotenda, maana watenda mambo mabaya, wasema kwamba huu moto mimi sitauingia kwa sababu umeandaliwa makafiri, mimi sio kafiri, lakini wewe kwa hayo unayotenda si taqi, si katika muttaqin, kwa sababu pepo nayo imeandaliwa almuttaqin. Umeelewa hoja ya Sheikh hapa al-Imam? Endelea bwana. Wakati kali baadhihim au shasoma اقرا ولا تلحن, angalia mahali pa irabu vizuri.
أحسن الله إليكم. قال رحمه الله تعالى: وكاتكال بعضهم على صوم يوم عاشوراء أو يوم عرفة، حتى يقول بعضهم: يوم عاشوراء يكفر ذنوب العام كلها، ويبقى صوم عرفة زيادة في الأجر. ولم يدر هذا المغتر أن صوم رمضان والصلوات الخمس أعظم وأجل من صوم يوم عرفة ويوم عاشوراء، وهي إنما تكفر ما بينهما إذا اجتنبت الكبائر، فرمضان إلى رمضان والجمعة إلى الجمعة لا يقويا على تكفير الصغائر إلا مع انضمام ترك الكبائر إليها، فيقوى مجموع الأمرين على تكفير الصغائر. فكيف يكفر صوم يوم تطوع كل كبيرة عملها العبد وهو مصر عليها غير تائب منها؟ هذا محال. على أنه لا يمتنع أن يكون صوم يوم عرفة ويوم عاشوراء مكفرا لجميع ذنوب العام على عمومه، ويكون من نصوص الوعد التي لها شروط وموانع، ويكون إصراره على الكبائر مانعا من التكفير، فإذا لم يصر على الكبائر تساعد الصوم وعدم الإصرار وتعاون على عموم التكفير، كما كان رمضان والصلوات الخمس مع اجتناب الكبائر متساعدين متعاونين على تكفير الصغائر، مع أنه سبحانه قد قال: إن تجتنبوا كبائر ما تنهون عنه نكفر عنكم سيئاتكم. فعلم أن جعل الشيء سببا للتكفير لا يمنع أن يتساعد هو وسبب آخر على التكفير، ويكون التكفير مع اجتناب السببين أقوى وأتم منه مع انفراد أحدهما، وكلما قويت أسباب التكفير كان أقوى وأتم وأشمل.
نعم. يقول رحمه الله تعالى: وكاتكال بعضهم على صوم يوم عاشوراء, na kama kubweteka kwa baadhi yao juu ya funga juu ya saumu ya siku ya Ashura, wa yaumi Arafata, au saumu ya siku ya Arafa, hatta yaqula ba'dhum yawm Ashura yukaffiru dhunuba al-aami kullaha, mpaka baadhi yao wanasema saumu ya siku ya Ashura inayafuta madhambi ya mwaka yote. Wayabqa saumu yaumi Arafa ziyadatan fil ajri, na itabakia saumu ya siku ya Arafa hali ya kuwa ni ziada katika ujira. Walam yadri hadha almughtaru anna sawma ramadana wassalawati alkhamsa anna sawma ramadana wa anna as-salawati alkhamsa a'zamu wa ajallu min siyami yawmi Arafata wa yawmi Ashura. Na hakujua huyu aliyehadaika aliyeghurika kwamba saumu ya Ramadhani na swala tano zina ujira mkubwa zaidi na mtukufu zaidi kuliko saumu ya siku ya Arafa na saumu ya siku ya Ashura. Wa hiya, na vitu hivyo, innama tukaffiru ma bainaha, hivyo hizo swala tano na hizo saumu ya Ramadhan, hizo zinafuta madhambi ya ule wakati ulioko katikati yake, Ramadhani mpaka Ramadhani, swala tano, swala moja mpaka kwenye swala nyingine, zinafuta madhambi idha jitunibatil kabair, pindi atakapoepukwa madhambi makubwa. Hapa Sheikh rahimahullahu ta'ala atakutuonyesha aina nyingine ya watu wanaoghurika na kufanya madhambi kwa sababu ya amali zao chache wanazozifanya, kwamba acha nifanye madhambi, hata nikifanya madhambi Nafunga ya yaumu Ashura, na tumesoma kwamba saumu ya Ashura inafuta madhambi ya mwaka mzima. Nafunga Arafa mimi, na tumesoma katika maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, saumu ya Arafa inafuta dhambi ya miaka miwili. Sawa. Kwa hiyo hata nikifanya dhambi, madhambi yatafutwa na hizi saumu ninazozifunga. Imamu Ibn al-Qayyim anasema rahimahullah, huyu mjinga aliyeghurika hajui kwamba hata saumu ya Ramadhani yenyewe ambayo ni faradhi na swala tano ambazo ni za faradhi, kuwa vitu hivi ni vikubwa na ni vitukufu zaidi, lakini havina uwezo wa kufuta madhambi vyenyewe ila yatakapoepukwa madhambi makubwa. Seuze saumu ya sunna. Wewe sema saumu ya Arafa au saumu ya Ashura kwamba itakufutia madhambi, wakati Ramadhani haiwezi kuyafuta madhambi hayo ikiwa wewe ni musiru ala alkabair. Kwa hiyo huyu ni mjinga, huyu ni mtu amehadaiwa, ameghurika, hakufahamu nususi vizuri, ndio maana akatoa ushahidi wa maneno haya. Kisha akaendelea akasema, faramadhanu ila ramadhana waljum'atu ila aljum'a, Ramadhani mpaka Ramadhani na Ijumaa mpaka Ijumaa, la yaqwa, katika chapa zenu nasema la yaqwiyan, la yaqwa ala takfiri as-saghair, la yaqwayan, sio la yaqwiyan, yaqwi maana nyingine. Haina nguvu juu ya kufuta madhambi madogo illa ma'andimami tarki al-kaba'ir ilayha, isipokuwa pamoja na kukusanyika kwake kwa kuacha madhambi makubwa. Fayaqwa majmu'u al-amrayn ala takfiri as-saghair, kwa anapata nguvu, utapata nguvu mkusanyiko wa mambo mawili juu ya kufuta madhambi madogo. Mkusanyiko wa mambo mawili yapi? Kutenda amali hiyo kama saumu ya Ramadhani au kuswali hiyo Ijumaa pamoja na nini? Na ijtinabu al-kabair. Vitu viwili hivyo vya kufanya amal na kuacha madhambi makubwa ndivyo vinavyopata nguvu kwa pamoja ya kufuta madhambi madogo, saghairu dhunub. Umeelewa hapo? Fakaifa yukaffiru sawmu yawmi tatawwu'in kulla kabiratin amilaha al-'abd, basi itakuwaje, ni vipi vipi itafuta saumu ya siku ya sunna dhambi zote kubwa alizozifanya mja? Vipi ikiwa hizo saumu zenyewe kubwa zaidi au ibada zilizo kubwa zaidi haziwezi kufuta dhambi ndogo ila itakapokuwa pamekusanyika pamoja na nini? Na kuepukwa madhambi makubwa, ndio itaweza kufuta madhambi madogo. Vipi ibada ya sunna tu iweze kufuta dhambi zote kubwa na ndogo? Vipi? Nashangaa hapo. Fa kaifa yukaffiru saumu yaumi tatawwu'in, basi vipi itakuwaje saumu ya siku ya sunna ifute kila kabiratin, kila dhambi kubwa ambayo amilaha alabdu, ameitenda mja, wa huwa musirrun alaiha, na hali ya kuwa yeye ni mwenye kuendelea juu ya hiyo dhambi, ghairu taibin minha, si mwenye kutubu kuachana na dhambi hiyo. Hadha muhalun, hili ni jambo muhal lisilowezekana. Ala annahu la yamtani'u an yakuna sawmu yawmi arafata wa yawmi ashura mukaffiran li jami'i dhunubi al'ami ala umumihi ويكون من نصوص الوعد التي لها شروط وموانع، ويكون إصراره على الكبائر مانعا من التكفير. على أنه juu kwamba mambo yalivyo, la yamtani'u, haizuiliki, an yakuna saumu yaumi Arafa wa yaumi Ashura, kwamba kufunga siku ya Arafa na siku ya Ashura mukaffiran li jami'i dhunubi al'am, ni yenye kufuta madhambi ya mwaka wote, ala umumihi, kwa umumi yake, kwa kuenea kwake. Wayakunu min nususi alwa'di allati, na inakuwa ni katika yale maandiko ya ahadi ya kuahidiwa mema, kwa sababu kuna wa'd ni kuahidiwa mema na wa'id Ni kukemewa maovu au mabaya. Nususi ziko za wadi na waid. Wadi ni kama zile nususi au maandiko yaliokuja kuelezea na kuleta bishara ya pepo, msamaha na mingineyo katika neema za Allah. Waid ni yale maandiko yaliyokuja kutaja adhabu za Allah kama moto na mingineyo. Sasa hii itakuwa ni katika zile nususi za wadi ambazo laha shurutu wa mawani, zina masharti na mawani. Inawezekana ikawa hiyo yaumu Arafa, saumu ya yaumu Arafa au yaumu Ashura ni yenye kufuta dhambi za mwaka wote, lakini ni katika nususi za wadi. Unaelewa? Inawezekana ikawa kweli nasi iliyonayo yaonyesha ya kwamba saumu ya yaumi Ashura na saumu ya yaumi Arafa inafuta dhambi zote kwa ujumla, lakini hiyo nasi inayotuambia ni katika nususi za wadi. Nususi za wadi zina nini? Nususi za wadi zina masharti na zina vizuizi. Ili ule wadi na ile ahadi itekelezwe, na lazima masharti yatimie na kusiweko na vizuizi. Mmemwelewa Ibn Qayyim? Sawa, tunakubali kwamba saumu ya Arafa inafuta madhambi ya miaka miwili tena yote makubwa na madogo, sawa. Lakini hizo nasi au ya nasi uliyoileta ni katika nususi za wadi, na nususi za wadi na nususi zilizokuja kutaja ahadi za Allah, hizi zina masharti. Ukiyatimiza masharti ahadi itatimia, na zina vizuizi vya kuzuia visiwepo hivyo. Vikiwepo nususi zile, ile wadi haitatimia. Wayakunu israruhu ala alkabair, na kuna kuwa kule kuendelea kwake juu kufanya madhambi makubwa, mani'an min at-takfir, ni kizuizi cha kusamehewa. Mmeelewa Ibn Qayyim? Sheikh vipi hapo? Umeelewa vizuri? Anaingia vizuri maneno yake. Elewa? Fa idha lam yusir ala al-kaba'ir, asipoendelea juu ya madhambi makubwa, tasaada saumu wa adamu al-israr, vitasaidiana vitu viwili, saumu na kule kutokuendelea. Wataawana, na vitasaidiana ala umumi takfir, juu ya ujumla wa kufuta madhambi. Kama kana Ramadhan wassalawatu alkhams ma'a ijtinabi alkabair, kama ilivyokuwa Ramadhani pamoja na swala tano pamoja na kujiepusha na madhambi makubwa, mutasaidaini mutaawinaini ala takfiri saghair, ni wenye kusaidiana juu ya kufutwa madhambi madogo. Maa annahu subhana qad qal, pamoja na kwamba yeye subhanahu wa ta'ala amesema, in tajtanibu kabaira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayiatikum, kama mkijiepusha na madhambi makubwa mliokatazwa, tutawasamehe nyinyi, tutawafutia nyinyi madhambi yenu madogo. Sawa. Faulima anna ja'ala ash-shay'i sababan litakfiri, akafahamika hapo kwamba kukifanya kitu kuwa ni sababu ya kusamehe, ya kufutia madhambi, la yamna'u an yatasaada huwa wa sababun akhar ala takfir, hakuzuii kusaidiana sababu hiyo na sababu nyingine juu ya kufuta madhambi. Wayakunu takfiru ma'a ijtima'i sababaini aqwa wa atamma minhu ma'a infiradi ahadihima. Kwa hiyo kutapatikana kuna kuwa kule kufutwa madhambi pamoja na kukutana sababu mbili, kuna nguvu zaidi na kuna timia zaidi kuliko kupwekeka moja na hilo au kuliko kupwekeka moja lao. Wa kullama qawiyat asbabu takfiri kana aqwa wa atamma wa ashmal, na kila zinapokuwa na nguvu zaidi sababu za kufuta madhambi, basi kuna kuwa na nguvu zaidi na kuna timia zaidi na kuna enea zaidi. Umeelewa wazee? Tunasomesha wazee watu huko wamekaa wasubiri tarawih, utaelewa? Na tulab alilm sheikh, maneno yako wazi, lakini wazi kabisa, mazuri kabisa, lakini mpaka ile akili yako iwe iko hadhiri katika kusoma na una msingi kabla. Lakini maneno mazuri yameeleweka kabisa. Jana azungumza maneno ya kielimu. Unajua Manhaji ya Ahlusunna wal Jamaa iko wazi sana, alafu iko nyepesi na hoja zake ziko wazi kabisa kama hivi yani. Maneno yako wazi, yako mepesi, hoja hakuna mambo ya kuzunguka zunguka. Kwa hiyo hapa tulichokifahamu ni kwamba yawezekana hilo nilisema la kuwa saumu ya Arafa au saumu ya Ashura itafuta madhambi kwa ujumla yote, lakini kwa sharti ujue kwamba saumu ya Ashura au saumu ya Arafa iko saumu nyingine kubwa zaidi kuliko hiyo ambayo ni saumu ya Ramadhani. Haina uwezo, nimeanza nyuma kidogo, hazina saumu ya Ramadhani haina uwezo yenyewe tu kufuta hayo madhambi madogo, chile madhambi makubwa, isipokuwa ikiambatana na suala la ijtinabul kabair. Hilo ni jambo moja. Lakini pia inawezekana alikujiepusha na madhambi makubwa. Inawezekana ikawa hiyo saumu ya Ashura inafuta madhambi yote, kadhalika saumu ya Arafa inafuta madhambi yote, inawezekana. Lakini andiko unalotumia kutolea ushahidi juu ya jambo hilo ni katika maandiko ya waadi, ahadi zile za kheri. Sasa kama ndiyo hivyo, maandiko yote yaliyokuja kuelezea waadi, ahadi za kheri, zina masharti na zina vizuizi. Yani ili ahadi iliyoahidiwa kwenye andiko hilo itimie, lazima masharti yatimie, masharti. Na pia ili ahadi hiyo itimie, basi vizuizi visiwepo. Kuna yale mambo ya kuzuia jambo lisitimie, vizuizi hivyo visiwepo. Sawa. Kwa hiyo vikiwepo vizuizi, ahadi haitatimia. Wewe unacho kizuizi kwa sababu wewe wafanya madhambi, hoja yako ni hiyo, na kuendelea kufanya madhambi ni kizuizi cha kutekelezwa ahadi ya Allah subhanahu wa ta'ala, haitatekelezeka hapo. Lakini sasa kama wewe umeacha hayo madhambi alafu ukafanya kheri hiyo, kwa kule kutokuendelea na kuacha madhambi, kutokuendelea kufanya madhambi ikawa umeacha, pamoja na hiyo amali unayofanya, vitu hivi viwili vikikutana vinasaidiana katika kuondosha dhambi. Si sababu moja tu, bali patikana vitu viwili vinafuta, vinasaidia kuondosha ile dhambi. Na kila zinapopatikana sababu zaidi ya moja, yani kila inapopatikana zimekusanyika sababu moja au mbili na zaidi, basi inakuwa kuna nguvu zaidi ya kufutwa pale na kuna timia zaidi, na huko kufutwa kunaenea zaidi. Inaonekana anatoa hoja hii pia na elimu, na sasa ajibiwe kielimu. Na mara nyingi iko hivyo, sababu wanaozungumza mambo haya ni wababaishaji katika dini. Sawa. Haya, muda wetu umefika. Kitu kiendelee wakatikali baadhihim ala qawlihi hakiyan an rabbi. Tutakuja kuendelea kwenye darasa itakayokuja inshallah. Kuna hatari kwamba Ramadhani nayo ikawa ikaisha tukatoka mwanzo mwanzo tu, alafu mwakani mnasema turudie tena mwanzo, kwa sababu kote tulikuwa tumepita huko. Lakini sijui kama kulieleweka. Na alikuwa darasa mwaka jana, sio mwaka jana, mwaka juzi, Na alikuwepo. Uko peke yako Sheikh, wengine wote hawakuwepo. Mlielewa huko? Darasa mwaka juzi ilieleweka. Kama tunasema upya. Inawezekana. Inawezekana. Kwa sababu pia ufafanuzi unatofautiana, akili pia zinakuwa, utayari pia unabadilika. Hiyo wakati mwingine mtu yuko transit. Hiyo ndio shida sasa. Yaani yuko hapa lakini hayupo, ni yuko wakati wote niko tu kwa, kama kuna jambo fulani lingojee.
Sasa ukishaamua wacha nisome, hiyo swala jingine tena. Sasa ile akili ukishaiseti kama iko tayari kupokea inakuwa sahali, lakini ukiiweka mguu nje mguu ndani itakuwa ngumu sana, ngumu sana. Punguzeni mipango, yani kwa ufupi. Mipango ni mingi sana kuliko utekelezaji. Leo itakuwa ni 19, sio? Allahu musta'an, Allahu musta'an. Kwa hiyo kesho tuingie usiku wa 20. Allahu musta'an. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.